Bado tunaendelea na Dadas ya hapa EastAfricaTV, na leo tunaona muda unakimbia sana, yani kwa sababu ya yes, mambo mengi sana, muda unakimbia sana, lakini ukiona nimevaa miwani unajua kwamba vitu vishakuwa serious, si ndio?
Sielewi. Ni muda wa kusoma.
Yani vitu vishakuwa serious, kwa hiyo nikivaa miwani. Sasa jijini Dodoma sasa hivi shughuli ambayo inaendelea ni kwamba Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli anazindua jengo la ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Unaona eh? Ambao lililopo eneo la
Okay. Dodoma huko.
Njedengwa Dodoma, eh? Sawa. Hii ni mara ya kwanza tangu kuanzishwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kumiliki jengo lake la ofisi, yani jengo lake binafsi la ofisi kwa mara ya kwanza kabisa.
Mhm. Wow.
Na Mheshimiwa Rais ndio kitu ambacho kinaendelea sasa hivi, anazindua jengo hilo. Sasa shughuli hii ya uzinduzi inahudhuriwa na viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa wakiwemo Katibu Mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali, lakini mwenyekiti wa NCCR Mageuzi James Mbatia, mwenyekiti wa CUF au CUF Profesa Ibrahim Lipumba na mwenyekiti wa UDP Mheshimiwa John Cheyo. Lakini baadaye mchana Mheshimiwa Rais Magufuli pia atazindua ofisi za taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU wilaya ya Chamwino pamoja na ofisi za TAKUKURU wilaya ya Mpwapwa, Ngorongoro, Namtumbo, Ruangwa, Masasi, Manyoni na Dodoma. Eneo la Chikulu B Chamwino majira ya saa 6 mchana. Kwa hiyo hicho ndo ambacho kinaendelea huko Dodoma, kwamba Mheshimiwa Rais anaanza na kuzindua jengo jipya kabisa ya Tume ya Uchaguzi. Na umesema
Ulisema una maoni mengi lakini pia tulikuwa hatujakusikia wewe.
Mm.
no, kuhusiana na kura za maoni
Ndio.
Unavaa miwani uvai?
Hapo miwani inapumzika kwanza.
sivai kwa sababu mi kusema kweli I swear kwa mwaka huu wamefanya na kila mtu ana haki ya kusimamia ndoto zake na kuingia, lakini niliongea hapa nikasema kwamba I feel like watu wengi waliichukua kama mchezo, na walichukua kama mchezo to a point where hata wale watu ambao walikuwa serious walionekana pia nao kama wanafanya mchezo, kama wanafanya maigizo.
Yes. Yes, walikurupuka. Wanafanya masihara.
Kuna watu maarufu ambao mimi I know wamefanyia kazi muda mrefu kutaka kutia nia na kugombea muda mrefu, wamekuwa wakifanyia kazi hilo swala.
Kufika hapa.
Kuna watu wengine jamani, kweli kabisa, yani wewe like you said kwamba unakurupuka tu unaamua naenda kugombea, you haven't done anything, yani hauna mchakato wote, hata kadi ulikuwa una ndio umeenda kukata kadi au yani au kadi unayo lakini haukuwa hata active, haujui mtu mwingine alikuwa hata hajui process inavyoenda. Unaona, au mi maarufu I can go na kugombea. Na tumeona pale ambapo walikuwa wamepewa dakika 3 za kujielezea kwamba kujinadi sera zao kwa wajumbe ili wapate ridhaa ya kuwa wagombea. Unamwona kabisa mtu shallow. Mimi kuna msanii mmoja anaulizwa, yuko kwenye jimbo, anaulizwa hapa kuna mitaa mingapi? Anaanza kusema ni kama unaenda hospitali unauliza hapa kuna madaktari wangapi? Jamani, tuulize maswali ya msingi.
He.
Unataka ridhaa ya kwenda kuwakilisha lile jimbo bungeni, hujui kuna mitaa hujui kuna kata ngapi, hujui, unataka ridhaa.
You don't have research, you don't have information.
Na mtu anasimama anakuuliza kukupima kama kweli, je, unalijua hili jimbo wewe vizuri?
Unajua?
Au umekurupuka.
Wewe unaanza kumshushua. Kuna watu ambao nilikuwa naona wanaenda kuomba kujinadi pale dakika 3 walizopewa kwa wajumbe. Mtu anaanza kujisifia, mimi na hela sana, na hela sana, kwanza hata nisingekuja hapa kugombea mimi nimekuja.
Na gari 10. Ha?
Yani watu wanajinadi, watu wanajinadi yani ovyo ovyo. Lakini watu ambao wameshinda, you could see, yani wengi ambao naona wameshinda, you could see kwamba kabisa watu wamejipanga, wanajua kuhusiana na kura hizi za maoni zinaendaje, wanajua wajumbe wanaangalia vitu gani, yani wanaelewa, they've done their research, they've done their work. Hawajaanzia kipindi hiki cha huu mchakato, wameanzia muda mrefu ku make sure kwamba hiki ndio ambacho nafanya. Sisi wewe mwaka huu unaanza 2020 ndio unajua mwaka wa uchaguzi eti ndio unaanza harakati zako. Mtu hapa alipomaliza, kuna watu walishindwa kura za maoni miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo the minute amemaliza, kama wewe kweli una nia hapa sasa hivi, si umeshindwa, unaanza sasa hivi kuaim miaka 5
Kabisa. Mhm. Unaangalia pale ulipokosea pale.
Mbele, yes.
ijayo. So unaanza kufanya kazi, unafanya kazi, unafanya kazi kwamba miaka 5 ijayo tutakapofika 2025 tuna uchaguzi mwingine, uchaguzi mkuu, kwamba Watu wanajua what you stand for, wanajua huyu mtu kweli yuko serious, kweli anataka kutuwakilisha. Lakini sio wewe umefika mwaka 2025 ndo umefika ule mwezi, let's say mwezi, watu wanaanza mwezi wa 7 hivi, mwezi wa 7, mwezi wa 6 ndo unaanza unafanya photoshoot.
Unaanza kushona shati.
Watu wengine wanafanya ma photoshoot tu,
Wengine wamephotoshop, wengine wameenda kuchukua zile fomu, wanachukua na picha, yani ile ameshikana mkono.
yani ma photoshoot tu, ma photoshoot uonekane wewe ndo nguo yako nzuri, photoshoot uonekane wewe.
Yani Sijui.
Na kati kweli wale ambao wako serious hawakuwa hata na muda wa kufanya photoshoot.
Yes.
Mimi nilisema
Ipo ile, lakini they don't have time.
Kuna wengine wamechukua, wamerudisha, hawajaposti, hawajatangaza.
Wanajua what they hawajapost exactly.
Matokeo ametoka anasema tu nimeshinda. Basi kamaliza.
Exactly. Kuna yani kweli kabisa.
anajishindisha mwenyewe.
No, ameshinda kweli.
Ah, ameshinda, matokeo ametoka ameshinda.
Yani watu waliona kwamba ile kuweka picha kwamba na hizi nani za mitandao ya kijamii kila siku inaweka fulani kachukua nani ile fomu hapa, fulani kachukua fomu hapa, fulani kachukua fomu hapa.
Oh. Yeah, okay, yes.
Watu hadi wanawatumia kwamba okay waposti. Kuna wengine
Kimya kimya.
bobu kimya kimya, unakuja kusikia exactly.
Sasa huyo ndo anajua nini anachokifanya, amejipanga.
Unakuja kusikia tu mtu amefanyaje, ameshinda.
Amepita. Unafikiri bungeni ni kikao cha harusi kusema kila mtu atakuwa mwanakamati?
Anyways, leo na watu ndo unaona watu wanavyosema huko Instagram kwamba jamani wajumbe hawako Insta. Umeelewa?
Yes, yes.
Wajumbe hawako Insta.
Yes, wajumba yes,
Kabisa.
Kwa hiyo kama unadhani kwamba una followers milioni 2
nimekutana na hiyo comment sana. Na wakiposti followers anakuandikia pale, anakuambia umepita baba.
ukadhani kwamba eti followers ndo wajumbe, nadhani tumejifunza kwamba
Umeshapata, usijali.
Kabisa.
wajumbe hawako Insta.
Hawako Insta.
Ngoja nicheke kama rais wangu.
Sasa tusome maoni kabla hatujaenda kwenye madini leo. Tusome maoni ya watu. Tumeuliza, Defri Paul anasema kwamba jamani Najma bwana, watu wasikurupuke jamani, kuna wengine hawana vigezo kabisa, wameenda basi tu da watiania hawa hatari kweli. Arthur George anasema I'm just surprised na angalia movie inavyoenda kwa kweli.
Kula popcorn baba.
Willard anasema kwamba yani majibu yamekuja unexpected, tuliokuwa tunadhani watashinda wengi chali. Ndio hivyo, wapigaji kura wajumbe hawako Instagram jamani. Prince anasema kuna wengine wanataka maisha ya Instagram ya waongoze. Hawajui kama wananchi kuna ambao hawatumii mitandao.
Tena wengi sana.
Kabisa.
Huyu anaitwa Ami Tini anasema uthubutu ni kitu kizuri, though imekuwa too much. Yani anasema anatupenda sana. Hemedi anasema nimependa utaratibu wa uendeshaji wa kura za maoni, ni wa uhakika na uwazi. Niwapongeze wajumbe wote kwa kufanya maamuzi sahihi bila kujali nyadhifa. Umeelewa eh? Amir Mila anasema nimependa sana jinsi mchakato ulivyoenda. Yaani wengi waliotegemea majina yao wameanguka pua, na kizuri ni kwamba wajumbe kule hawakuangalia huyu ni nani wala huyu nani. Umeelewa eh? Huyu Kungu anasema wajumbe wote wanatakiwa kupongezwa kwa uteuzi sahihi. Lakini Juma anasema kwamba kura ziko wazi kabisa, hamna ambaye ameonewa. Rose anasema kwamba kinachonifurahisha ni kwamba watu wameanza kufunguka kuhusu uongozi bora na unaofaa, wanachagua viongozi wanaowataka wao.
Kabisa. Da.
Na uhesabuji wa kura pia kwa kweli nipongeze sana.
Wazi ulikuwa wazi, yes.
Uwazi, yani unahesabu mwenyewe baba, moja, moja tena, moja hiyo hiyo moja.
Unapewa kura yako sifuri, hamna.
Kuna yule alisimamishwa akaambiwa unakula ngapi?
Tuende.
Samahani, FC Filipi.
Yes.
Akasema moja.
Tukaangalie madini eh? Tukaangalie madini. Mimi kiukweli huwa nafurahi sana inapofika siku ya Jumatano. Yaani ni siku nzuri. Labda nikuambie na wewe mpenzi mtazamaji hapo unaotazama, Jumatano huwa ni siku nzuri sana hapa Dadas.